Okay. Dar es Salaam Young Africans jana imeibuka kifua mbele Mauritania, na leo hii tunazungumzia Young Africa yenye pointi 7. Je, unazungumziaje mchezo wa tarehe 18 unaenda kucheza na MC Alger? Pressure ipoje kwa upande wa shabiki?
Kwa upande wa shabiki, kwanza nikwambie, shabiki daima chama yake siku zote linashindaga tu. Shabiki hajui kushindwa. Hata timu yake ile mbovu, shabiki anakuambia mimi nashinda. Lakini tuje kiuhalisia, Yanga Afrika sasa hivi ya huu mzunguko wa pili, Yanga Afrika mzunguko wa pili ni Yanga Afrika BALAA. Hata wenyewe Waarabu kabisa walipochungulia jana, wanajua fika mechi ya mwisho kwao wana mtihani mzito, kichwa mkuda kaka yake Belouizdad na wao kitakuja kuwakuta. Yaani swala la mechi hiyo ya Jumamosi kwa wana Yanga hapa wote sisi hatuna shaka, tumeandaa tu nyama choma, tumeandaa vinywaji kama unavyoviona vinaendelea hivyo, tuna imani tunatenga hatua robo fainali tena kwa kishindo. Wao wameingia robo fainali, lakini jiji limepoa. Yanga hajafika robo fainali, wananchi wana happy, wamenawili, wametakata bila shaka yote, wanajua fika Yanga kipuza robo fainali ile kimvuli chao cha kusema wako juu kiubora, tutauporomosha.
Sawa, maneno yalikuwa ni mengi kwa kocha Ramovic wakati anashushwa Tanzania. Watu wengi walimpinga wakiwemo baadhi ya wanayanga. Sasa hivi je, kwa mtazamo wako ni kocha bora, ni kocha sahihi? Na kwa kadri Yanga anavyozidi kuendelea siku hadi siku, je, anaweza kaifikisha timu yenu nchi ya ahadi?
Naam, kwanza nikupe hili jambo la mashabiki. Shabiki sio anataka ushinde, anapoona timu haiendi vizuri, kichaka chao ni kocha, lakini kuna sisi wana michezo tunaojua, tukiangalia mfumo wa kocha unajua kabisa kipewa muda huyu kocha atafanya mazuri, na ninakuhakikishia Sheikh Saidi, kwa mfumo wa kusaachia kwa Yanga Afrika ile yenye mapafu ya farasi, tutafika kwenye nchi ya ahadi.
Lakini hivyo hivyo kama hivi ilivyo, wapinzani wamezoea kurusha madongo. Sasa hivi zinasikika za chini chini kwamba ukitaka kuifunga Yanga uchochoro ni upande anaochezea Boka. Wewe unalizungumziaje hili? Ni kweli Boka yupo bora zaidi kwenye kushambulia kuliko kuzuia au mtazamo wako ukoje?
Jibu kamili waje wao mwezi wa tatu watoa picha kwa Boka, waje wao huo mwezi wa tatu wapite kwa Boka, watajua we kweli kule ndio uchochoro au ndo kwenye balaa.
Do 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 do.